Watanzania wanafahamu kuwa mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba na ni shabiki wa Simba japo ni mfanyabiashara. Moja kati ya kitu ambacho kimenikwaza sana ni baadhi ya watu au taasisi au brandi za watu zimejitokeza kuanza kuharibu biashara za watu. Kitu kimenikwaza sana na nimeumia, nimeumia sana. Kila mtu ameona kitu, hujuma zilizokuwa zinafanywa na kina Ally Kamwe, hujuma zilizokuwa zinafanywa na mashabiki wa Yanga. Niwaambie, huwezi kuchukua kitu kizuri ukakika sehemu mbaya ikaonekana kizuri hata siku moja. Huwezi kuchukua brandi au quality ya kitu kwa sehemu sio sahihi ikaonekana kizuri hata siku moja. Kwa hiyo mimi niwaambie ni sawa sawa, ndugu zangu hasa Gongowazi na mashabiki wa Dar es Salaam Africans wanatwanga maji kwenye kinu. Niwaambie sisi Simba kesho tunaandika historia. Simba ndio klabu ya kwanza kesho inaandika historia kuwalipisha watu pesa kuja kwenye uzinduzi wa jezi. Haijawahi kutokea. Gongowazi mmeona wameita watu wa shilingi 250, watu wa shilingi 150, watu wa 500 wamerundika, wamevisha jezi, wamepiga picha kama vile wamepiga na Tecno. Simba kwa mara ya kwanza wanakwenda kuandika historia. Kesho tunakutana The Dome. The Dome Masaki. Ninaposema Masaki na Jimwambafai. Kwa nini nasema Masaki? Sehemu ambayo ni VVIP treatment. Tutakutana hapa kwa uzinduzi wa jezi. Na hapa mtu ukija unakuwa umepata thamani ya VVIP kwenye full package. Utapata jezi tatu, inategemea unachukua tiketi gani. Wale watu wangu wa mmoja mmoja 250,000. Nimemwona nini dalali mwanamke wa kwanza kalipia 250,000. Atapata jezi package tatu. Away, away, home na third kit. Unazipata. Lakini wewe utakayelipa 200,000 utapata jezi mbili, away na home. Wewe utakayelipia 150,000 utapata jezi moja ya home. Sijui unanielewa vizuri. Angalia mambo ya Simba alivyojipanga. Lakini hapo utapata chakula, utapata kinywaji, afu utaenjoy muziki mzuri kutoka kwa mfalme King Kiba. Tutakuwa na King Kiba, then tutakuwa na mtoto ambaye ametengwa, anasakamwa, watu wanambania Yami, tutakuwa naye. Kwa nini Yami tumempa kazi? Yami tumemlipa milioni 50 kwa kesho. Hiyo sio Simba Day. Alikiba akachukua milioni 100 kwa kesho. Kwa sababu kumbuka tukio la kesho lipo chini ya tajiri anaitwa kampuni ambayo imepewa tenda ya kutengeneza jezi, Jerut. Unajua hilo? Na yeye amepartner moja kwa moja na Diadora. Diadora ndio brand ya kwanza ambao rais wa Marekani nguo zake za mazoezi Donald Trump anavaa chapa ya Diadora. Sasa imagine jezi yetu sisi imeenda kutengenezwa na Diadora. Jeruti alisema hapana, natafuta brand ambayo itakidhi vigezo. Uliza Gongowazi jezi zao zimetengenezwa wapi? Mburahati. Nani anakata? Mburahati. Kwa sababu ya kwanza jezi za Simba nataka kesho zitakapozijua, angalia logo ile ya hapa, alafu logo ya Diadora, alafu niangalizie logo ya Simba.
Sio raw. Sema logo.
Sawa, logo sawa, hivyo wewe umesema Kiswahili kima na kiarifu. Logo ya Simba, logo ya Kola, logo ya Diadora, iangalie imenakshiwa na kitu gani. Wenzetu tumeona ukiitanua hivi kwa nguvu, Gongowazi ukiachia uzi unatoka.
MWIJAKU.
Ngoja nimalize, uzi unatoka.
Ngoja malize.
Kwa hiyo mimi naomba Watanzania kesho, hata mashabiki wa Simba pia nao nawakaribisha kesho. Yaani sio mashabiki, hata mashabiki wa Yanga pia nawakaribisha kesho. Kesho kutakuwa na mashabiki wa Simba, lakini kutakuwa na mashabiki wa Yanga, najua wanataka kuja kuziangalia jezi zetu.
Yanga wako Mbeya.
Nakwambiaje? Wewe unasema mashabiki wa Yanga Mbeya watakuwepo kesho hapa, mimi ndio ninakwambia. Kwa sababu mwaliko Ally Kamwe nimeshampa. Huu sio mtoko, tunatoa nguo ya msimu. Unajua kuna nguo unavaa siku ya Eid tu then uivai tena. Ndio mtoko wao. Unavaa siku moja au uivai tena, kwa sababu ukiifua na sabuni ya unga imetanuka, imepauka. Sisi tunasema tunatoa nguo ya msimu. Maana jezi ya Simba itavaliwa msimu wote huu. 2025 kwenda 2026. Tarehe kama ya kesho ndio tutazindua jezi zingine. Sasa wewe mfanyabiashara ambaye tayari unataka kuwa sehemu ya biashara, hakikisha unachukua mzigo wako. Lakini kwa wewe ambaye unataka kuandika historia, kuna watu kama nyinyi hapo Bongo 5 mnaweza kama mpo 10, Manara TV mpo 10, mnataka kununua meza ya watu 10. Kwa hiyo tuna meza za watu 10 milioni 2,300,000, na tuna meza ya watu 10 ambao hapo 203 unapata jezi za hapo, unapata jezi kila mmoja apata jezi tatu tatu katika watu 10.
Watu 10 hapa kuna ofa gani? Okay.
Alafu watu wote mnapata chakula na mnaenjoy muziki. Ukija watu wa 1,800,000 mnapata the same package, lakini mtatafutana kwenye jezi, mtapata jezi mbili mbili. Alafu kuna wenzangu na mimi sasa huku ambao wa kawaida ambao tutapata jezi moja moja. Kwa hiyo package imejipanga na imepangika. Ni wewe kufanya maamuzi yako. Unataka kuja na timu, yani washikaji kama family au kama kampuni, mnakaa pale. Lakini ukija mmoja mmoja 250,000. Umechukua jezi yako pale zote tatu umezipata. Hiyo ndio tofauti wa Simba na wao. Nitafutie klabu ambayo imezindua jezi kwa kiingilio, hakuna. Alafu kiingilio kwenyewe wapi?
Kwa sababu
The Dome. The Dome ipo, inapatikana sehemu gani?
Masaki.
Masaki. Masaki ipo wilaya gani? Ndio tutakuvuruga.
MWIJAKU, wewe unawa blame akina Ally Kamwe Watu wanachukulia kama utani wa jadi.
Hakuna utani wa vile, hakuna utani wa kuharibiana biashara. Yaani utani huko utani wa jadi.
Wewe mbona umezungumza Yanga na anatoa news?
Sasa ivute, mimi nazungumzia kwa sizungumzii kuitandika jezi chooni. Mshapata? Yaani mimi nguo yako naweza nikaithamini nikaitania ikiwa umeivaa imetundikwa sehemu nzuri. Huwezi kudharau. Unajua Simba, brand ya Simba au brand ya Yanga ni brand ambayo tayari imeshakuwa. Na kuna watu wanawekeza hela. Bwana Joe kaweka zaidi ya mabillions of money. Umesikia kaahidi kujenga uwanja wa Simba, kaahidi kununua basi ambao la gorofa la juu na chini ambao linaingia msimu huu. Kabla msimu hujaanza basi limekuwa lishaingia. Umeshapata?
Simba
Sio la maneno maneno. Alafu huwezi kuja kuharibu biashara yake kuweka kitu chake chooni. Mimi ile wangeweka hata mezani wangeinanga, sio shida.
kwani Mwijaku, subiri. Hizo jezi ambazo unazungumzia kesho zinaenda kuzinduliwa ndio hizi ambazo zimevujishwa na ambazo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally alizitolea ufafanuzi
Ndio hizo.
Tofauti.
akikiri.
Oh, tofauti. Tofauti.
Sio hizi.
Jezi nisikie. Jezi tofauti za kuzinduliwa kesho.
Sasa hizi zimetoka wapi?
Nisikilize.
Hizo zimetoka wapi? Yeye alikubali kweli watu wamevujisha kwa maslahi yao binafsi, jezi ndio hizo.
Nisikilize. Hata Ahmed Ally naye kuna vitu havijui ndani vya mzabuni.
Ahmed Ally
Ahmed Ally pia vitu vya mzabuni pia kuna vingine havijui.
Mzee Ahmed Ally.
Mimi nimekaa na mzabuni Bwana Jose.
kwa hiyo karopoka.
Karopoka. Jezi inaanza kuzinduliwa kesho. Niwahakikishie mdogo wangu. Jezi inakwenda kuzinduliwa kesho. Jamani, ninakwambia kwanza kuanzia quality ya kitambaa sio kile. Naksh sio kile. Labda nitaweza kusema katika ile jezi logo huwezi kubadilisha ya Simba.
Yes, tayari tunazo kwenye simu tushaziona Mwijaku.
Huwezi kubadilisha logo ya Simba, huwezi kubadilisha logo ya Kola, huwezi kubadilisha logo ya Diadora. Lakini quality ya kitambaa kile tofauti na kitambaa kinachozinduliwa kesho. Ni vitu viwili tofauti.
Ila design ni ile ile.
Ni tofauti. Design zako za watoto wa kike nimezipenda kama zimebana.
Wewe umeziona?
Sasa mimi nipo na mzabuni muda wote.
Sasa wewe unamwambia nini msemaji wa Simba ambaye anaongea uongo mbele ya mashabiki?
Sasa hakujua. Hakujua. Kesho tukutane The Dome. Pengine Ahmad Ally ya ndani.
Wewe una taarifa ndani ya Simba kuliko msemaji?
Mimi nina taarifa ya mzabuni, kumbuka sina taarifa ya Simba, nina taarifa ya mzabuni. Tofautisha mzabuni na Simba. Ni vitu viwili tofauti. Mzabuni ana timu yake, ana kampuni yake. Jayrutty. Alafu Simba ina entity yake na ina uongozi wake.
Okay.
Vitu viwili tofauti. Mimi nimejiattach kwa Tayageni, nimejiattach kwa Bwana Joe ambaye ndio mkurugenzi wa Jayrutty.
Okay. Okay. Niliona baadhi ya mijadala watu wanasema Simba maana yake ni kwamba kuna watu ambao wako kwa ajili ya maslahi yao wanataka kuiharibia Simba. Kwa sababu mtu anatokaje wa kuvujisha jezi ya Simba na
Na ndio walovujisha jezi.
Sasa nakupa.
yuko ndani? Kwa sababu hawezi kutoka mtu nje akavujisha ile jezi.
Tena imepigwa kwa simu mbovu.
Anayevujisha wanatengeneza habari za uongo, taarifa za uongo, ni mtu ambaye ameomba tenda ya kuwa supplier, kuwa dealers wa kusambaza jezi afu kakosa nafasi.
Kazitoa wapi hizo jezi?
Kazitoa wapi hizo jezi?
Nakuja sasa, nakuja hapo.
Sure. Swali zuri.
Unapozungumza Diadora, unapo introduce kampuni kama Diadora, hii ni kampuni ya uchapishaji au utengenezaji, uchakataji wa material ya kitu unachotaka kupeleka pale. Umeshapata? Kwa hiyo unapoambiwa bwana, jezi yangu nitatengeneza Mburahati, wewe huwezi kuingia Mburahati? Nakuuliza.
Yaani niingie kiwandani?
Unaweza kwenda.
Of course, nakwenda pale, nakwenda ninatenda, napeleka, nakwenda kufyatua. Kwa hiyo mzabuni alivyofanya makosa kuitangaza Diadora, kila mtu ulimuona yule mfanyabiashara alisafiri, alifuata Diadora. Kwa hiyo ukifika kule alikuwa anasema nataka nitoe tenda labda ya bilioni 20, nionyesheni baadhi ya kazi zenu mlizo kuzifanya na kazi zenu current ambazo zinafanya kwa ajili ya Afrika. Wala kwa mwisho bwana, tena uzuri Afrika Tanzania tuna kampuni hapa Jayrutty, tuna hii, tuna hii. Alivyoiona tu pale, oh, na nyinyi mnawatengenezea, basi mimi nitawapeni kazi. Kwa tayari pale, hebu nione quality ya vitu vyenu. Bwana bosi, uje biashara zilivyo. Kwa sababu bwana ni nzuri, ni hivi, ni hivi, ndio zilivyo biashara. Unamuonyesha pale ndio mistake ilipofanyika.
Okay.
Ndio maana nimemwambia Jayrutty, nimemwambia Joe, next time unapotaka kuzindua jezi usimtangaze mzabuni.
Ngoja kidogo.
Lakini japo hivyo hata wao walivyoenda kufyatua zile feki, wameenda kufyatua feki ya unajua katika kazi kuna trial, kwenye kazi kuna trial, kaenda kachukua pamba kwa sababu mwanzo kuna mtu amezindua, kuna mtu ameprint jezi za pre-seasons, akajua ndio jezi za Simba, mzigo unamdodea kwa taifa yako.
Sasa Mwijaku, usiendelee Okay, Mwijaku
Kwa hiyo hata huyo alofyatua huo sio huo ulikuwa wa sample, ametumiwa mzabuni, sample hiyo unaionaje? Yeye ndio kaondoka na sample kasambaza.
sawa, mimi ni swali langu.
Jezi sio zile.
Sawa, nimekuelewa. Sikiliza basi.
Hapa The Dome kesho kutami utakuja kuniambia jezi sio zile.
Sikiliza basi swali langu. Sikiliza swali langu. Mtu anaweza akaenda akapewa jezi, angalia jezi za Simba. Wewe unasema akapigia chooni.
Sample.
Kwa hiyo ina maana hata hao wadhamini au watengenezaji jezi za Simba wao pia they are not smart. Wanawezaje kumpa mtu jezi anachukua anaenda kupiga picha chooni?
Sio wao. Yaani unakwenda kuchukua tenda, unakwenda kuchukua tenda kama mwingine anavyoenda kuchukua tenda. Yaani unakwenda kuchukua tenda na mimi nakwenda kuchukua tenda. Unaenda kuomba tenda kuwapa wale kazi. Nionyesheni sample za kazi mlizozifanya. Mimi hata leo nije Bongo 5 nionyesheni mmoja ya kazi yenu kubwa exclusive mlizozifanya, watatoa kazi zako zile, unakaa unachambuaga wanamuziki zile, unatuchamba, wanazitoa zile kazi. Bwana huyu hapa Ali ni mtangazaji wetu hapa, aliwahi kufanya exclusive hii hapa, alimchamba Mwijaku na Jay Melody, alisema Mwijaku amuombe msamaha Jay Melody, lakini kinachoendelea kwa Jay Melody sasa hivi unakiona. Bado unataka mimi nikamwombe msamaha Jay Melody?
Ah, sasa mbona unabadilisha mada yani?
Anakuja. Kwa hiyo sample ile utapewa, ukipewa zile sample unaondoka nazo. Ukiondoka nazo naambia nakwenda kumuonyesha bosi wangu, je, nikupe tenda. Utakataa? Mimi niseme nipe clip za Ali, nimuonyeshe tajiri yangu quality ya video zenu ili muweze kupata kazi. Wewe utakataa kunipa?
Ano, si utatazama?
Au nikishatazama naenda nikishapiga picha sinaenda kuprint.
Ah, kwa hiyo ina maana alipewa jezi.
Yaani ametazama kaona hazijavuja.
Inamaanisha jezi zimevuja.
Zile sio mnaziona zile sio, mimi nimeziona za kwake mwenyewe. Nimeziona zenyewe. Jamani, mimi nimeziona zenyewe, sio zile mnazoziona nyinyi. Kesho tukutane Dodoma.
Sasa mbona unakataa tena?
Sio zile. Yaani sasa mtu una sample fake.
Okay, Mwijaku, swali langu lingine. Simba wanajaribu kutengeneza mazingira. You never know kesho. Inawezekana tukio likafanikiwa lisifanikiwe kwa sababu kiingilio ni kikubwa sana.
No, tukio lazima lifanikiwe. Na kiingilio 250,000.
Milioni bei gani?
Meza milioni 2, hiyo mtu mmoja 250,000.
Hiyo ni milioni 2 na
250,000 ni mtu mmoja.
Sasa sisi mashabiki ambao vipato vyetu ni vya kawaida vipi tunafanyaje?
Ya sasa hii ndio maana unatakiwa uichangie Simba sasa. Yaani tuone wewe kama shabiki wa kweli huwezi kushindwa kutafuta 200,000 kwa mwezi. Yaani 250,000 toka tumeweza kutangaza leo ikose, basi hufai kuishi Dar es Salaam.
Bora hata ingekuwa 10,000 20,000.
250,000? Hapana, hapana. Sasa mashabiki wa Simba sio staili hiyo. Hiyo ni kushikeni. Mashabiki wa Simba sio kama wagongo wazi. Mashabiki wa Simba 250,000 wanayo. Na sold out, nikuhakikishie. Mashabiki wa Simba sio mashabiki wa kufungulia mageti wazi.
Tiketi bado zipo.
Zinapatikana chache zilizobaki. Ndio maana nimekuja sasa hivi nimepigia mshindo.
Kwa hiyo vitu bado
Ziko chache.
sasa sold out ni nini?
sold out.
Yaani unasema sold out. Nisikize, pale tuna za 200,000.
Kwa hiyo maana sold out.
Zilizobaki meza 10 tu.
Ile ya kuingia.
Za milioni 2, hizi za 250,000, 250,000, muharakishe zibaki siku 2 3 4. Kwa mtu haraka wako ndio unaenda kupata. Simba mashabiki zake wana spend.
Sasa meza 10
VVIP
Nisikilize.
zimebaki, tukio ni kesho, masaa kadhaa tu.
Nisikilize. Ha, sasa masa wewe kwa huyu mpira anajua mpira huyu. Wewe unajua mpira. Mpira una nguvu kuliko chochote.
Mpira sijui.
Yaani mpira mtu anaweza kaeka poni hata nyumba yake akaenda kwenda mpira. Watu wanabeti wanaweka poni.
Bana, tumeona hata viwanjani havijai. Viwanja tu havijai. Wewe unajua nini?
Sasa viwanja vijana inategemea nani alisimama nyuma. Nimesimama sasa hivi kwa Simba mwenyewe.
Ah, wewe uko kwenye Simba?
Yaani inategemea nani.
Wewe nani msemaji una?
Mimi Jayrutty.
Ah, wewe ni msemaji.
Mimi kwa mzabuni.
Ah, okay.
Sasa nishasema kwa jambo litakafeli, njoo kesho kidole hapa. Wewe hadi pale. Ukiona sio sold out pale kesho. Hapa si hapa tupo The Dome.
Yeah.
Mimi nakupa 1,500,000 kesho.
Sawa.
Mwijaku.
Tena nataka kwa sababu shughuli yetu inaanza saa 12, njoo saa 11.
Sawa.
Uangalie hapa, je, kumeshajaa?
Niko hapa kesho.
Saa 11, sitaki uje saa 12 ambako ni muda. Sitaki uje saa 11 kwenye muda ambao saa 12 watu washajaa. Njoo saa 11 kabla ya shughuli kuanza.
Sawa. Sawa.
Alafu nipigie pengo hata moja, nakupa milioni 2.
Sawa.
Sawa, Mwijaku, tumalizie swala la mwisho. Wimbo alioimba Alikiba wa Mnyama inaonekana ni wimbo bora kutokea barani Afrika tangu
Huyu ana akili sana. Kabisa. Chukua. Najitambua. Najitambua.
watu wameanza kuimba nyimbo za club.
Za mpira.
Watu wanaisifia sana. Tunataka tufahamu na wakati Alikiba anaandaa ule wimbo, nini kilikuwa nyuma yake? Kwa nini hakutajwa wachezaji na nini kama ambavyo watu wengine wanafanya?
Nakuja huko swali lako zuri sana. Kwanza ujue mimi ndio niliotengeneza ajenda ya Ali. Mimi ndio niliotengeneza ajenda ya Ali kuhamia Simba. Alikuwa nilikuwa ofisini kwa Salim Trageni. Nikamwambia huyu ana mapenzi ya football na anataka furaha aje Simba. Mwanzo Trageni alikuwa anielewi. Nikamwambia mbali na hivyo ana ubunifu mkubwa. Akamwambia Mwijaku kweli, nikamwambia nisikilize mimi. Wakati huo meneja wake Alikiba bado Aidan. Nikamwambia Aidan, acha kuandika proposal ndefu. Proposal inaandikwa page 3. Proposal inaandikwa page 3. Hakuna tajiri anaweza kusoma page 10.
Yeye aliandika ngapi?
Akaandika page 8. Hakuna tajiri anaweza kusoma proposal na page 8. Kaandika page 3. Nikampiga Salim Trageni. Kikao cha pili kikafuata. Cha tatu after again akasema hivi, nakupa challenge. Kabla sijafanya lolote tuandikie wimbo wa Simba. Akamwambia siandiki wimbo wa Simba. Naandika wimbo wa maisha wa Simba. Alikiba alimwambia hivyo, siandiki wimbo wa Simba, naandika wimbo wa maisha wa Simba mpaka kizazi na kizazi, labda Simba ife. Ndo akaja na ile audio, unamjua Simba wa kimataifa mnyama, unamjua Genta.
Ulikuwepo?
Mimi studio nipo, agenda mjadala wa kwangu nasema nisikuwepo. Studio nipo mimi. Alikamwe anasikiliza kwa mara ya kwanza, anashika.
Akabanwa na haja akaenda chooni. Nikamwambia ALIKIBA hapana, mkojo umenitoka. Akaenda akarudi akasema moja kati ya kitu ambacho umeweza ni kutengeneza wimbo ambao utasustain.
Unahisi wasanii wengine wanafeli wapi Mwijaku?
Wanafeli ni shobo. Huwezi kuweza kumsifia Pacome. Pacome sio Mtanzania, kesho kesho anaondoka.
Lakini Alikiba Yanga yule.
Wewe ndio unasema Yanga, ALIKIBA ni Simba, anaichukia Yanga kuliko unavyojua. Haipendi Yanga, nisikufiche.
Mwijaku.
Okay.
Yaani ALIKIBA kumweke, nisikilize.
Mara kadhaa ALIKIBA ameonekana akisema mimi ni Yanga.
Sasa hivi ALIKIBA ukimwekea Yanga na maji au kumwekea Yanga na uduvi, atachagua uduvi kuliko Yanga.
MWIJAKU amesema ana surprise na mashabiki wa Simba. Ana ngoma nyingine mpya.
Sana. Vibaya mno. Hiyo ngoma kali. Hiyo sasa limepigwa.
Haiwezi kufikia mnyama lakini.
Nisikilize, yani kila ngoma ina test yake. Unazionaga zile mechi za Liverpool. Never walk alone.
Never walk alone.
Wewe zile oh, ile alone inavyotajwa ile. Never walk alone. Umeona?
You will never walk alone.
Alone. Sasa imekuja Simba yo. Mungu wangu, itakuwa siri. Mungu wangu, hapa nitaharibu hali. My brother boss, naomba unisamehe. Kwa sababu nyimbo inaimbwa, unajua ukiweka ile
Sasa hiyo ni lugha ya watu.
Ndio mfano yani.
nimekupa mfano Simba bwana alikaua sana, na kesho kionjo atakiimba hapa.
Sawa. MWIJAKU, tumediscuss vizuri sana kuelekea katika
Hakikisha 2,300,000 watu 10.
Meza zimebaki.
sawa sawa
Nunua meza zilizobaki 10, 2,300,000 meza ya watu 10, unapata jezi 3, away home third kit.
Yeah.
sawa.
Unapata chakula, unaenjoy na muziki.
Sikiliza swali la Roja basi.
Nisikilize. Ndio twende.
Okay, sawa. Swali langu ni kwamba juzi, mimi ilikuwa ni juzi ile kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM.
Ndio.
Wasanii walikuwa ni wengi sana pale, na mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa pale ni pamoja na Diamond ambaye pia.